Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Pale Mlima Kenya mambo yanazidi kuchemka. Yeyote mwenye anamuunga Rais William Ruto mkono akiwa anajiuza kwa ground anapatana na wananchi ambao hawataki kusikia jina la William Ruto. Viongozi kutoka Mlima Kenya, iwe Mlima Mashariki, iwe Mlima Magharibi, yeyote mwenye anamuunga Rais William Ruto mkono yuko na wakati mgumu kwa ground. Ask me. Like now, Governor wa kaunti ya Meru Bwana Mtume, anaitwa Mtume, alipatana na wakati mgumu leo kulingana na taarifa ambazo zimetolewa, alipojaribu kuwaambia wananchi kwamba William Ruto ni two term na wananchi walikuwa wanamwambia one term. Kwenye kanda ambao nitakuwekea mtazamaji wangu mwenye utasikia anazungumza kwa kipasa sauti, huyo ni gavana wa kaunti ya Meru mwenye anajaribu kuwashawishi wananchi wa Meru kuweza kumpea William Ruto mkono mwaka ujao, wamrudishe kama rais wa taifa letu la Kenya tena, lakini wananchi wanamwambia William Ruto ni one term. Anajaribu kuwaeleza kwamba hata yeye bwana Mtume lazima awe two term, lakini wananchi wanamwambia one term. Kumbuka kwamba huyu gavana, mtazamaji wangu, ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanachochea Kawira Mwangaza aondolewe madarakani. Kwa hivyo bwana Mtume ni miongoni mwa wale ambao walinufaika baada ya Kawira Mwangaza kuondolewa madarakani, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Meru. Kuna wale ambao wanasema kwamba bwana Mtume yeye ndiye aliweza kuchochea wawakilishi wadi kumng'atua madarakani Kawira Mwangaza na akawekewa wakfu wa kuwa gavana wa kaunti ya Meru. Kindly ninakuomba uweze kusikiliza yale ambayo yanaendelea kwenye kanda hii. Tafadhali subscribe, like video.
Asante. Na kwa hivyo ni tu maendeleo ya Kenya ni tu, barabara za Meru ni tu, afya ya Wameru ni tu, viwanja vya Meru ni tu, Mheshimiwa Ali ni tu, Seneta Kathuri Murungi ni tu. Asante. Na kwa hivyo ni tu, maendeleo ya Kenya ni tu, barabara za Meru ni tu, afya ya Wameru ni tu, viwanja vya Meru ni tu, Mheshimiwa Ali ni tu, Seneta Kathuri Murungi ni tu.
Mtazamaji wangu, iwapo hii momentum ambayo inaendelea upande wa Mlima Kenya itaendelea, trust me, William Ruto hana pa kujificha. Iwapo hii momentum ya one term itaendelea, President Ruto hana pa kujificha, kwa sababu Wakenya hawatamuacha. Wakenya kote nchini wameamua kwamba Rais William Ruto ni one term. I'm speaking kwa sababu wewe mwenyewe uliposikia hiyo kanda alitaja President Ruto ni tu, alafu akamwambia one term, alafu yeye mwenyewe akajaribu kujiuza akaambiwa one term. Seneta wa kaunti ya Meru wakajaribu kujiuza eti kwamba yeye ni two term, akaelezwa pia yeye ni one term. And remember, hii ni mojawapo ya kaunti ambazo Ruku amekuwa akijaribu kugawa mlima iwe pande mbili, mlima mashariki na mlima magharibi, eti kwamba mlima mashariki wampigie William Ruto kura. But ladies and gentlemen, why do you think the residents were chanting one term towards the governor?
of Meru. Kindly let me remind you for the next time or for the second time. Kindly ninakuomba tuweze kujenga hichi kituo. Subscribe, ukisubscribe unapea hichi kituo miguu ya kusonga mbele. Vile vile like video zetu kwenye hii channel. Ukilike unatupea kazi rahisi ili kipindi ambapo tunaweka video, mtazamaji wangu, angalau inatembea. Number one, nimekueleza kwamba ama nimekuwa nikikueleza ikiwa wewe unanifuatilia kila siku, ule ushindi wa DCP upande wa Ol Kalou ulipea mlima nguvu mpya, jinsi ambavyo watajipanga kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Ule ushindi wa Ol Kalou ulikuwa ni referendum ya mlima ya kumkataa William Ruto. Nimechelewa kuunda kanda, mtazamaji wangu, nilikuwa namsikiliza party leader Rigathi Gachagua akizungumza na Profesa Herman Manyora, profesa wetu wa siasa. Ukimaliza kunitazama unaweza ukakimbia kwenda upande wa Herman Manyora uweza kusikiliza mahojiano, interview ya Rigathi Gachagua na Herman Manyora. Nilimsikiliza Rigathi Gachagua akisema kwamba William Ruto aliiba uchaguzi upande wa Mbeere North, kitu ambacho kilimpea Rigathi Gachagua nafasi ya kurudi kujipanga, kwa sababu waligundua namna ambavyo serikali iliiba uchaguzi upande wa Mbeere North. Kabidi wakarudi kwa meza, wakagundua kwamba uchaguzi huwa wananchi wanapiga, alafu serikali baadaye itaenda kuleta karatasi ambazo wamesahihisha, kitu ambacho kiliwafanya wakajipanga vizuri upande wa Ol Kalou, wakachunga kura, serikali isije ikajaza. Kwa hivyo zile kura za Ol Kalou, mtazamaji wangu, zilikuwa ni wake up call, zilikuwa ni referendum ya mlima, namna ambavyo watakuja kupiga kura. Namba 2, kuna utengano kati ya serikali na wananchi. Kwa lugha ya Kimombo wanasema there is a disconnect between the government and the real mwananchi. Serikali na wananchi ni kama hii kalamu. Kalamu hii ukiivunja iwe vipande mbili, itakuwa ni vigumu sana kuunganisha tena hii kalamu irudi namna ambavyo ilikuwa. Hapo awali William Ruto aliuza kampeni zake za kuunganisha Wakenya wote akiwaambia kwamba tatizo lilikuwa ni uongozi wa Uhuru Kenyatta ambaye hakukuwa na jali wananchi. Akawaunganisha Wakenya wakawakataa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Akawaeleza kwamba tatizo sio rais, eti kwamba tatizo ni viongozi. Akawaeleza kwamba Kenya iko na mali, lakini wale viongozi ambao wako madarakani ndio wanashindwa kuongoza. Sasa Wakenya wakamwamini, wakamchagua, wakasema kwamba da, tumepata malaika bana, for the first time tuko na rais ambaye anapenda Biblia. Zile solutions ambazo alikuwa anapea wananchi eti kwamba Kenya tuko na mali lakini hatuna viongozi ambao wanatufanyia kazi, wananchi hawana kazi, ushuru umeongezwa, mafuta yamepanda bei zaidi. Hapa nje naona wazazi wanateseka mpaka hawana karo za kupeleka watoto wao mashuleni. Corruption imejaa kwa hii serikali. Mliona namna ambavyo Bwana Junet Mohamed alieleza namna ambavyo serikali ilihonga wabunge wakamuondoa Rigathi Gachagua madarakani. Mlimuona Jalango akizungumza na Alex Mwakideu, ama mlimsikia Jalango wakizungumza na Alex Mwakideu akisema kwamba pesa zilitembea, wabunge walikula vizuri, wakamuondoa Rigathi Gachagua. Jalango akasema Gachagua hakuwa amefanya makosa, ila pesa ndizo zilitembea. Hiyo ni corruption.
Na wananchi huwa hawataki corruption katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kuna utengano, a disconnect between the real mwananchi and the government. Wananchi walikuwa wanatarajia mema kwa hii serikali, lakini serikali imeweza kuwasilisha mambo tofauti kuja kwa wananchi. Na mwisho, mimi ninaona Bwana Mtume alikuwa nadhani anaitwa Mtume, alikataliwa alipokuwa anajiuza kwa sababu wananchi upande wa Meru walimchagua Kawira Mwangaza na wala hawakumchagua Bwana Mtume. Sasa wananchi wanaona kwamba Bwana Mtume alimsaliti Kawira. Sasa bado ground inampenda Kawira Mwangaza. Na mimi mwisho ninaona kwamba ni kwa sababu ya one term wave ambayo inaendelea upande wa Mlima Kenya, ndio maana huyu alikataliwa. Sijui wazo lako ni lipi mtazamaji wangu, endelea kusubscribe. May God bless you.